Mtakatifu, karibu mahali hapa, karibu na nguvu zako, karibu na uweza wako, karibu ukaponye, karibu ukakomboe, karibu ukaweke huru, karibu ukatakase, karibu ukainue, karibu ukarejeshe waliopotea. Lakini pia Bwana, karibu ukaonyeshe kwamba wewe ni Mungu ndani ya miungu yote na hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Chukua Biblia yako wakati bado umesimama. Asante praise and worship. Chukua Biblia yako, tunakwenda kusoma neno la Mungu wakati bado umesimama. Kitabu cha Danieli sura ya 11 mstari wa 32. Daniel chapter 11 and verses 32. Biblia inasema, na wao wafanyayo maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini wao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. I will read the same in English. And such as do wickedly against the covenant shall he corrupt by flatteries, but the people that do know their God shall be strong and do exploits. Baba, katika jina la Yesu, asante. Tunakukaribisha wewe, tunalikaribisha neno lako. Neno lako likafanye kazi ndani yetu, likatubadilishe kuanzia ndani hadi nje. Asante Roho Mtakatifu, fungua masikio yetu, mioyo yetu na akili zetu na utashi wetu, ili tutakapotoka mahali hapa tutoke tukiwa tumeimarika na tutoke tumekujua wewe. Haya ni maombi yangu na shukrani katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuketi. Karibuni kwenye ibada ya Jumatano. Jipigie makofi wewe uliyeweza kufika ibadani. Inakuwaga sio rahisi sana, lakini wewe uliyefika ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea katika series ambazo mtumishi wa Mungu amekuwa akifundisha, na leo tunakwenda kuangalia nguvu ya kumjua Mungu wako, the power of knowing your God. Bishop alitufundisha akasema, kama wewe hujui ni nani na haujui nini unatakiwa kujua, itakuwa ngumu sana wewe kufika kule ambapo unatakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa Danieli anasema, but the people who know their God shall be strong and carry out great exploits, kwamba wale wanaomjua Mungu wao watafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuliangalia hili swala na katika kutazama na kutafakari kwamba huu ni mwezi wetu wa celebration, mwezi wa kusherekea, nikawa najaribu kuangalia what is the connection between the month of celebration and our ability to know our God. Nikaja kugundua in Hebrew neno celebration mzizi wake ni celebrate, si ndio? Kusherekea ni sherehe. Ukiangalia kwa Kiyahudi neno kusherekea inasema kwamba kuenda katika mstari mmoja au kuenda katika maandamano ya kitakatifu, sacred procession. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe basi chanzo cha sherehe lazima kitoke kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja kugundua kwamba bila kuwa na ufunuo wa utakatifu ambao unatakiwa uwepo ili tuweze kusherekea kiukweli, hatutaweza kujua maana sahihi ya kusherekea, na kwamba sherehe ya kweli au uwezo wetu wa kusherekea unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo sasa, kama sherehe ya kweli inatoka kwa Mungu, lazima kwanza ujue Mungu ni nani, lakini pia lazima ujue wewe ni nani katika Mungu, na kwamba utambue bila kuwa na mashaka kwenye moyo wako kwamba Mungu yuko upande wako. Warumi 8:31 inasema, basi tuseme nini juu ya haya? Kama Mungu yu upande wetu, ni nani aliye juu yetu? If God be for us, who can be against us? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kuweza kutambua, kwa sisi kuweza kujua maana halisi na sahihi ya neno celebration, inatuhitaji kwanza tumjue Mungu. Na Danieli anasema hivi, wale wanaomjua Mungu wao, tusome kwa Kiswahili hapa. Neno la Mungu linasema hivi, na hao lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Hakusema wanaomjua Mungu, alisema wanaomjua Mungu wao.
Sasa nakuja kukuuliza, wewe unamjua Mungu wako? Kwa sababu nguvu yako na uwezo wako au vyanzo vyako vya sherehe zisizokoma vinategemea sana kama unamjua Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na jioni ya leo ninaomba Roho Mtakatifu atupe uelewa. Tunapoweza kumjua Mungu, tukaweza kupata ufunuo jinsi gani tunaweza tukaboresha uhusiano wetu na Mungu, Mungu atupe mlango wa sherehe ambao hautakoma katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumejua kabisa kwamba hauwezi kumsherehekea Mungu usiyemjua. Kwa lazima umjue Mungu. Na katika kutazama na kutafakari hili neno, Roho Mtakatifu akanionyesha Mfalme Hezekia. Wengi wetu tunajua tu ile hadithi yake kwamba alikuja akaambiwa na Nabii Isaya kwamba atakufa. Lakini ambacho wengi hatukijui ni kwamba Hezekiah has been a king that trusted God with all his heart. Alikuwa ni mfalme ambaye alipozingirwa na maadui, kuna kipindi ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 18 mstari wa 5 mpaka wa 7, ukisoma pale utaelewa ninakwambia kwa nini au kwa vipi Hezekia alimwamini sana Mungu. Na ndio maana tukifika pale sura ya 20 haikuwa ngumu kwake sana kugeuka na kumkumbusha Mungu. Wafalme wa Pili 18, ninaelekea sehemu, utakuja utaelewa. Nenda na mimi. Wafalme wa Pili sura ya 18 mstari wa 5 hadi wa 7. Neno la Mungu linasema hivi, naomba na wewe ufungue Biblia yako usome. Unapolisoma neno, Biblia inasema injili inakuja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Unapoisoma Biblia yako, masikio yako ya kimwili yanasikia kile ambacho roho yako inakisema. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili sura ya 18 mstari wa 5 mpaka wa 7. Biblia inasema hivi: alimtumaini Bwana Mungu wa Israeli, hata baada yake hapakuwa na mfano wake katika wafalme wote wa Yuda, wala katika hao waliomtangulia. Maana alishikamana na Bwana, hakuacha kumfuata, bali alizishika amri zake Bwana alizomwamuru Musa. Naye Bwana akawa pamoja naye kila alikokwenda, alifanikiwa. Tena alimwasi mfalme wa Ashuru, wala hakumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Hezekia alimwamini Mungu. Kumwamini mtu yahitaji kumjua mtu. Mimi siwezi kukuamini wewe kama sikujui hulka yako ikoje. Mimi siwezi kukuamini wewe kama sijisikii amani au kuwa safe nikiwa na wewe, siwezi kukuamini. Na ndio maana kila mtu ambaye anakwambia huyu rafiki yangu, huyu rafiki yangu, muogope huyo mtu. Hauwezi ukawa rafiki wa kila mtu, lakini kuna watu wachache ambao unaweza kuwaamini. Na tukiangalia maisha ya Hezekia yanatuonyesha umuhimu wa kumjua Mungu kwa ubinafsi, sio kwa sababu ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, lakini wewe kuamua na kusema hivi kwamba huyu ni Mungu wangu, kwamba huyu ni Mungu ambaye nitamtumaini maisha yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha ya Hezekia yanatuonyesha kwamba tukichukua muda tukamtafuta Mungu, tukatamani kweli kumjua Mungu, tunaweza kabisa kushinda katika kila ishu inayokuja kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende tukaangalie vitu vinne vya muhimu ambavyo kutokana na maisha ya Hezekia vinatufundisha faida au umuhimu wa kumjua Mungu na nguvu inayotokana na kumjua Mungu. Cha kwanza kabisa, nimeamua kuprint ili niweze kumanage muda wangu. Nimepewa dakika 45 tu. Cha kwanza kabisa, kumjua Mungu na ile hulka ya Mungu ya uaminifu na mtu ambaye anatunza ahadi zake inatengeneza confidence. Inatengeneza, what is confidence? Kujiamini katika lile agano. You see, Mungu ni Mungu wa maagano. Bwana Yesu asifiwe. Asikudanganye mtu. Mungu ni Mungu wa maagano. Na ndio maana Mungu akasema, nimemkuta Daudi mtumishi wangu nikampaka mafuta. Kila ambaye anamsogelea Mungu, kila ambaye aliyekuwa tayari kumpokea Kristo, siku unapompokea Kristo unatengeneza agano Kati yako wewe na Yesu, ambalo ndio agano kati yako wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile sala ya toba tunasema, Bwana Yesu njoo katika maisha yangu, kawe Bwana na Mwokozi wangu. That is a covenant. Na hapa Biblia inatuambia kwamba unapomjua Mungu na uhalisia wake, unahakikisha au unakuwa na uhakika na ujasiri kwamba Mungu anatunza ahadi zake, lakini pia inakupa wewe ujasiri au kujiamini katika lile agano. Fikiria Mfalme Hezekia alipokataa kuandamana na wale wafalme wote wa mida ile ambaye walikuwa wanaabudu miungu ile ya uongo. Wale wafalme walimgeuka. Bwana Yesu asifiwe. The Bible tells us kwamba all those kings, they turned against him. Lakini pia Biblia inatuambia kwamba hata kama alizungukwa na yale majeshi ya maadui, bado Hezekia alimtegemea Mungu. Wale wafalme walipotuma barua na kutuma vitisho, Biblia inatuambia Hezekia alienda mbele za Mungu. Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 14. Biblia inasema Hezekia alikwenda mbele za Mungu. Na alienda mbele za Mungu kufanya nini? Wafalme wa Pili 19 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono yake wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi, wewe naamu, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako, e Bwana, usikie. Fumbua macho yako, e Bwana, uone, uyasikie maneno ya Senakeribu ambayo amemtuma mtu wake nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible tells us after the king of Assyria came against him, he wrote, aliandika vitisho vingi kwamba tutakuvamia, tutakuua. The first thing, kitu cha kwanza Hezekia alichofanya, alikwenda mbele za Bwana, akafungua ile barua, akamwambia Mungu, tazama walichoandika, lakini mimi ninajua wewe ndio Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba alienda Mungu nisaidie, alikiri kwamba mimi ninakujua wewe ndio Mungu pekee. Na kwa sababu hiyo inatuonesha kwamba Hezekia alikuwa ana agano na Mungu. Na ndio maana alirudi akamwambia, sikia, mimi nina agano na wewe. Mimi ninajua wewe ni Mungu wa kweli, lakini hawa wanataka kuniogopesha. Kwa hiyo kwa sababu mimi nina agano na wewe na ninajua wewe ni nani, nakupa vitisho vyao vitoke kwangu vije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu alijua akihamisha ule ugomvi, Biblia inatuambia the battle is the Lord's. Kwa hiyo akajua akihamisha ule ugomvi akaupeleka kwa Bwana, ameshinda vita. Na Biblia mwisho wake inatuambia kwamba hakuinua mkono. Hezekia hakuinua mkono. Mungu aliingilia kati na akashinda ile vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuulize, wewe unamjua Mungu wako? Kwa sababu kama ukiwa kama Hezekia, ina maana kumjua Mungu wako hautapambana vita katika mwili. Biblia inatuambia kwamba tunajua kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama, si ndio? Kwa hiyo kama unamjua Mungu wako na unajua kwamba Mungu wako ni msaada ulio karibu wakati wa mateso, mtu akikuudhi haugombani naye, unarudi kwa Mungu wako ambaye una agano naye, unamwambia, e Baba, sikia hivi, hawa wamesema 1 2 3, lakini kwa sababu wewe ni Mungu wangu, lakini kwa sababu mimi nina agano na wewe, hii vita na ikabidhi mikononi mwako. Ukimaliza unamshukuru Mungu, unaendelea mbele. Kitakachotokea huku nyuma, Mungu atapigana. Watavurugana, watachanganyana, baadaye kila mmoja na mwingine wataanza kuja kusemeleana, lakini wewe vita umeikabidhi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambapo tunasherehekea, lazima tumuombe sana Roho Mtakatifu atufungulie, atupe ufunuo, tujue Mungu ni nani, kwa sababu sherehe yetu au nyakati zetu za kusherekea hazitotimia kama hatutamjua Mungu ni nani.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba the blessing of the Lord it makes you rich, kwamba baraka ya Bwana inatutajirisha, lakini haiji na majuto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale Mungu anapokufungulia mlango wa kusherekea, hakutakuja na majuto, kwa sababu chanzo cha kile baraka ni kitakatifu, chanzo cha ile sherehe ni kitakatifu, na hakutakuwa na majuto ya kusema nimefanya hiki, nimefanya hiki, ndio maana hichi kimetokea. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo naomba sana na ninakusihi sana, tunapoendelea kujifunza, tafuta sana kujenga uhusiano uliokuwa imara na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili unapoanza usharika naye na kuimarisha, Mungu aweze kusimama na kusema yule ni wa kwangu, akimgusa umenigusa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasemaje? Usimguse mpaka mafuta wangu. Yaani ifike sehemu wewe wakianza kukunyanyasa, wala kabla hujarudi kwa Mungu, Mungu ainuka mwenyewe, anafanya kazi, anaimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ambacho tunajifunza kutoka kwa Mfalme Hezekia na uhusiano wake na Mungu, kwamba tunapomjua Mungu tunapata nguvu au shauku ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. That knowing God unlocks the power of prayer. Nataka nikwambie hivi, your relationship with God is like any other relationship. Unapocommit muda wako kwa Mungu, si ndio? Mungu anacommit muda wake kwako. Unapotoa muda, unajua maombi ni nini? Is conversation with God, is fellowship. Ndio maana ya maombi. Lakini wengi tunaingia, Baba katika jina la Yesu, tunaongea, tunampa list ya tunachohitaji, tunamaliza, tunaondoka. Waga hatukai kusikia yeye anasema nini. Maombi kamilifu, unaongea, unasikia anasema nini. Kwa sababu katika kila hatua Mungu huwa anatoaga maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoomba ukimaliza, unasikia Roho Mtakatifu amesema nini juu ya kile ulichoomba. Kila unapoenda mbele za Mungu, jifunze sana kusikiliza. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu amevihifadhi kwa ajili yako tu. Hawezi kuja kuniambia mimi, kwa sababu yeye anategemea hivi, kama baba yako mzazi wa mwilini alivyo. Hawezi kuja kuniambia mimi habari zako, naye baba yako atakutafuta wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mzazi anatumia mtu mwingine kukupata, kuna tatizo kwenye uhusiano wenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baba yako wa mbinguni anataka kuongea na wewe, kwa sababu there are things that God wants to tell you, and we miss out on these things because we do not build the power to pray. Ukimpenda Mungu lazima upate muda kuongea naye. Ni kama mpenzi wa kimwili, si ndio? Malalamishi ya kwanza ni kwamba mpenzi gani mbona hata anipigii simu? Akipiga simu dakika mbili amekata, si ndio jamani mabinti, si ndio? Tunataka tuongee mpaka lisaa lizima. Bwana Yesu asifiwe. And it is the same thing with God. Kama ambavyo unaweza kulalamika kwamba mtu wa mwilini hakupi muda, imagine Mungu aliyekuumba, how much he craves for your time. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo badala ya kukaa na kuangalia series, semi series ni mbaya, lakini angalia jinsi ambavyo unapangilia muda wako. Bwana Yesu asifiwe. So we see mfano wa Mfalme Hezekia hapa, the famous story in the famous scripture kwenye Wafalme wa Pili 20, tunaona kwamba Nabii Isaya ametumwa kwa Hezekia. Wafalme wa Pili 20, Mungu anamtuma Nabii Isaya, anamwambia nenda kwa Hezekia. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Mstari Mstari wa 4, ikawa baada ya Isaya, kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia na kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaombi. Huyu ni mtu ambaye amekuwa karibu na Mungu. Huyu ni mtu ambaye alijenga uhusiano ambao ulikuwa kamilifu na Mungu, kwamba kitakachotokea chochote akimbilii kwa wanadamu, anakimbilia kwa Mungu. Sasa nakuuliza wewe jioni ya leo, how do you run to mambo yakivurugika? Pap, wanasema soli imekuja pap, eh? Mambo yameharibika, unamkimbilia nani? Unamkimbilia Pastor Lilian? Mimi sina mbingu ya kukupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijakuumba. Inawezekana ninakujua, lakini nguvu zangu ni za kibinadamu, kwa sababu hata kukuombea ninakokuombea, ninakuombea katika jina ya yule aliyekuumba. Sasa inakuwaje yule aliyekuumba hauko karibu naye, uko karibu na mtu ambaye ni middleman? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze sana, kwa sababu Hezekia akarudi akamkumbusha Mungu, akamwambia, I pray, remember how I have walked before you in truth and with a loyal heart. Na alijua Mungu anaujua moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wewe sasa utajaza Mungu, kumbuka hiki na hiki. Lakini sasa ujiulize, kabla haujamkumbusha Mungu, kuna vitu kweli umevifanya? Unafanya, una mchango gani katika ufalme wa mbinguni? Kuna mambo gani unafanya ambayo Mungu akikaa anakumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Tufike sehemu tujenge uhusiano wetu na Mungu na usharika wetu na Mungu, itupe ujasiri wa kurudi kwa Mungu na kusema, Mungu, mimi ni mtoto wako. Mimi ninakujua wewe ni Mungu unayetunza ahadi na maagano. Inakuwaje leo kama Daudi alivyosema akamwambia Goliati, yani wewe ni mjinga Mfilisti, na leo nitakuchinja alafu nitatupa mwili wako kwa ndege kwa sababu umemtusi Mungu wa Israeli. Tufike sehemu tuweze kumjua Mungu wetu mpaka tunakoenda. Yani ukienda sehemu, wanasemaga machekibobu wanadundika, si ndio? Yani ukienda sehemu unaenda, you are bouncing kwa sababu unajua unamjua Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible tells us baada ya Hezekia kurudi kumwambia Mungu baada ya kugeuka, Mungu akamwahi nabii Isaya akamwambia rudi. Kwa hiyo yani hata getini Isaya alikuwa hajapita. Imagine hapo, hata getini alikuwa hajafika, akamwambia rudi, kamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu. Umeona ilivyo switch? Ya kwanza ilikuwa mwambie atengeneze mambo, anakufa. Ya pili anamwambia kamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu. Unajua sio rahisi Mungu kukwambia wewe mkuu wa watu wake, kwa sababu kila ambaye amempokea Kristo, God personally dots on the Biblia inasema kwamba ametuandika kwenye kiganja cha mkono wake. Sasa inakuwaje Mungu akamwamini Hezekia mpaka akasema mkuu wa watu wangu? Fikiria alikuwa na uhusiano gani na Mungu. Sasa wewe ujiulize, yeye alirudi, Mungu akamwambia mwambie nimeongeza miaka 15. Mtu ambaye aliambiwa atakufa ndani ya siku 3 akaongezewa miaka 15. Lakini Biblia haikuishia pale. Hezekia akamwambia nitajuaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndio uone nguvu iliyopo katika kumjua Mungu. Mungu akamwambia unataka nifanyaje? Akamwambia rudisha majira nyuma. Hivi unanielewa? Sio kivuli. Akasema kivuli hiyo ni kawaida sana. Rudisha majira nyuma. Ina maana itakaporudi, ina maana ule wakati wa nabii Isaya kuingia kwenye ua wa Hezekia utakuwa haupo. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivi, sasa hivi si ni saa 12:35. Tukirudisha masaa 3 nyuma inamaanisha itakuwa saa 9. Na kama ni saa 9 ina maana nyie wote mliokuwa hapo mtakuwa hamjafika. Ina maana huu wakati umefutika. Ina maana hata ule uhalisia wa nabii Isaya kuingia kwake kumtamkia vile unakuwa haupo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamwambia sawa, nitafanya. Unajua kwa nini? Kwa sababu Hezekia aliweza kujenga uhusiano wake na Mungu to the point Mungu akasema nikimpa huyu miaka 15 zaidi kuna vitu atafanya.
kwa ajili ya watu wangu. Kuna vitu atafanya kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kupitia yeye people will know me. Ask yourself, what are you doing? What are you doing so that people will know God? What are you doing? God has given you talent. God has given you resources. God has given you so many things. But are you using them so that people will know God? Au watu wakikusifia unawaambia, asante nimepractice jana masaa 3. You don't know. Kuna wengine wetu sisi tunaimbaga tu bafuni. Ukinipa microphone hapa niimbe siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukishika microphone unaimba unaelewa? Kwa hiyo sio practice. Kabla ya practice kulikuwa kuna kitu Mungu amekiweka. Kwa hiyo ile practice inasaidia tu kile kitu upate confidence ya kukifanya. So ask yourself, are you using your talent, your God-given talent, to bring people to the kingdom? Au unakaa nayo kwa ajili ya kujinufaisha mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu ambacho tunajifunza kutoka katika kumjua Mungu. Kumjua Mungu kinatuletea nguvu na ushindi, nguvu isiyotetereka. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 27 mstari wa kwanza, huu ndio mstari wangu wa kumbukumbu wa leo. Biblia inasema hivi: The Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is the strength of my life, of whom shall I be afraid of? Kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, ni mwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Huyu ni mtu ambaye anamwamini Mungu na ni mtu ambaye siku zote anaenda katika nguvu, sio nguvu zake, nguvu za yule Mungu ambaye anamjua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana saa nyingine mkituona mtu anakwambia anakuja hapa nitakuloga, na unaambia nenda kaloge, na hiyo madhabahu italipuka. Sio kama mimi nitaenda kuilipua, najua yule Mungu aliyekuwa ndani yangu niliyemwamini, kwa sababu nimetamka, anakwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. I remember Bishop used to tell this story. Alipoanza kwenda Kilengule kufanya huduma, kulikuwa kuna wachawi wengi sana, lakini aliingia, alifanya maombi, akapeleka injili, akatamka. Hiyo miezi ya kwanza walikuwa wachawi wanakufa sana. Sio kwa sababu yeye ana nguvu ya kuua mchawi, lakini Mungu aliyekuwa ndani yake atakapotamka neno, lile neno Mungu analitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo our knowing God produces unshakable strength and victory. Tazame Mfalme Hezekia. Siku moja malaika wa Bwana akaja akaua watu 185,000, maaskari wa Washami 185,000. Wafalme wa Pili 19:35. Lakini Hezekia, Biblia inatuambia hakuinua upanga. Mungu alifanya kila kitu. Na ndio hicho ambacho Danieli alisema, wale wanaomjua Mungu wao watafanya mambo makubwa. Unajua kwa nini? Kwa sababu nguvu yako wewe, your strength does not come from your human ability. Nguvu yako inatoka kwa Mungu. Ndio maana tunasema Lord Jesus, come into my life, be my Lord. Unaposema kuwa Bwana wangu, inamaanisha umeacha kila kitu, umemchukua Kristo. Sasa yeye Kristo aliyekuwa ndani yako, nguvu yake, utukufu wake na uwezo wake ndio unaanza kufanya kazi ndani yako. Watu wa Mungu, hakuna uchawi, ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu anasimama hapa anashuhudia, anakuambia hivi, nataka kushuhudia kile ambacho Mungu atakifanya. Do you know why? Because we call on things which be not. Why? Because we have confidence in the strength of our God to give us victory. Biblia inasema Ufunuo 12:11 kwamba tunamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wetu. Lakini ule ushindi hauwezi kuja kama hatujamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hauwezi kutegemea mtu ambaye haumwamini. Na kama nilivyosema, you cannot trust Or love a person you don't trust. Yaani leo mimi siwezi tu kukurupuka nikaenda tu nikakwambia wewe muoe huyo haumpendi. Hautamwamini. Kila dakika utakuwa unacheki yupo, ametoka, amechepuka, ameenda wapi. But when you know your God, you will trust him. Na utakapomwamini Mungu anapata vyanzo vya kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tazama, huu ni mwezi wetu wa celebration. Na tunajifunza kwamba when we are celebrating, we don't deny that there are challenges in life. Tutakutana na matatizo. But we are celebrating because tunajua Mungu tuliye naye, kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa hiyo hata kama muujiza haujaja, tuta celebrate. Hata kama Mungu hajatenda tulichoomba, tuta celebrate kwa sababu tunajua it is just a matter of time before the celebration manifests the thing that we are celebrating for. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sijui kitu gani kimekuwa kinakushikilia. Mtu mwingine anakuambia siwezi kusherehekea sasa hivi kwa sababu hakijatokea. Let me tell you, let me tell you. Kuna wakati inabidi uchizike kidogo, uanze kushangilia. Unamconfuse adui yako. Amekaa pale mchawi anajua nishaenda nifanye hivi hapati, alafu anakuona una celebrate anasema kwa nini haijafanya kazi? Lakini wewe unajua kwenye mwili hakijatokea, lakini unajua ninajenga kitu kwenye ulimwengu wa roho. Na unapojenga kwenye ulimwengu wa roho, it's only a matter of time before it manifests in the flesh. Bwana Yesu asifiwe. So in this month of celebration, this is what I want you to know. Celebrate. Umeumia moyo, celebrate. Hauna kazi, celebrate. Mungu hajajibu, celebrate. Ukitoka hapa hauna sehemu ya kuishi, God bless you. Celebrate. Because as you celebrate, unamwambia Mungu hivi, Mungu ninakuamini kwamba wewe ni mwaminifu na kile ambacho nimekiomba na kukiamini najua unakwenda kukitenda. It is just a matter of time. Sasa sijui unamtegemea Mungu kwa kitu gani, lakini nimekuja kukwambia hivi, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu, hapa hapa kuna vipofu wameona. Hapa hapa walikuja watu wana ukimwi wamepona. Hapa hapa walikuja watu wana sickle cell wanapona. Hapa hapa ambapo miaka 5 iliyopita ungemwambia Mungu, ungemwambia mtu kutakuja kuwa na kanisa hapa na watu watapata wokovu, wasingeamini. Lakini tulimwamini Mungu na tukawa tuna celebrate kila tukiwa kichimba msingi upande mmoja, sisi tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Livingstone, unakumbuka tulikotokea Sabasaba? Unakumbuka kila mwezi wa 7 tunafunga, tunaenda juu ya baa pale. Tulikuwa tuna ibada juu ya baa. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika sehemu wakawa waturuhusu kwa sababu wanasema kila tukiweka pale ule mwezi mmoja ibada, wao wanakosa wateja. Of course unakosa wateja kwa sababu tukiingia tunaweka uwepo wa Mungu mahali pale. Lakini ungeniambia mimi leo hii tungekuwa hapa, nisingeamini. Lakini kwa sababu ninamjua Mungu ambaye tunamtumikia, aliposema mtumishi wa Mungu kwamba Bwana amemapitisha hapa, tulikuja tukafanya maombi, tukapakabidhi kwa Mungu na Mungu akatenda. Kuna watu walituambia haiwezekani, mtapata wapi hela? Tukamwambia nikwambie kitu, huyo huyo Mungu aliyetuleta hapa, huyo huyo ataleta hela. Bwana Yesu asifiwe. Ikaja hela ya kwanza, tukajenga ukuta. Wakati huu ukuta hatukutegemea ulitumia sijui milioni 20, hela zinaenda tu. Narudi nakwambia, namwambia mume wangu inakuwaje? Kwa mwaka mzima tunajenga hili kanisa, kila hela ikija huyu baba analeta kanisa. Naambia Mungu, haki ya Mungu ndinalio. Kama wewe ni Mnyaluko utaelewa ndinalio, nimekwisha. Tunaenda, tumeenda, tumeenda. Lakini nataka nikwambie, siku tulipokamilisha mahali hapa, nikarudi nikamwambia Mungu asante. Asante kwa sababu Ibilisi hakunitumia kama kikwazo cha kuzuia kazi yako kukamilika. Ningenungunika sana, angeweza kuacha, afu tungekuwa wapi? Lakini hapa tunaona baraka za Mungu, hapa tunaona uaminifu wa Mungu. Mahali hapa watu waliopotea wanarudi. Bwana Yesu asifiwe. So I want to tell you, Sijui ni kitu gani kimekuwa kinakusumbua, lakini huu mwezi wa celebration, fungua moyo wako, mwambie Bwana Yesu hivi, mimi nitaamini. Nisipoona kwa macho ya mwili nitaamini. Nikipita wakiniona mimi kichaa, mimi nitaamini, kwa sababu ninajua it is just a matter of time kwamba wewe Mungu utadhihirisha kile nilichokuwa nasherekea. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nilivyosema, kama Hezekia hakuinua mkono kupambana na wanajeshi wa Asiria 185,000, vitu tunapambana navyo ni vitu vidogo sana. Very, very simple things. Ni vitu ambavyo ukikaa ukatafakari, majibu tayari unayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda kumshukuru Mungu, nataka nikwambie hivi kwamba hatusherekei kwa sababu we don't know. Tunasherekea kwa sababu ndani yetu we are confident of the God we serve. We are confident of the God who created us and the God we know. Tuna uhakika kwamba Mungu anakuja kwetu kama nuru wakati wa giza. Fikiria the moments when you can't make a decision. Mambo yanakuwa mengi mengi, yanakuvuruga akili. Lakini ukipata muda ukakaa, ukasema, "Speak Lord, your servant hears you." Roho Mtakatifu sharp anakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Niliwapaga story hapa. Nilikuwa napingana rohoni mwangu, mtu ananiomba hela nakataa, baadaye nikajisikia mimi nina huruma sana. Nilimwambia kilichotokea. Nimemaliza tu kumpa ile hela, roho yangu ikafanya hivi. Nikamuuliza Roho Mtakatifu ni nini? Akaniambia ile hela ameichukua amepeleka kwenye kilinge. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ninamjua Mungu ninayemtumikia, lakini kwa sababu ninamjua Mungu wangu, nilirudi nikamwambia Mungu, naikomboa ile hela kwa damu ya Yesu. Sijawahi kukosa kutoa fungu la kumi. Ukakumbuke ahadi yako. Neno lako linasema hivi, nami kwa ajili yake nitatembea naye wala asiharibu. Nikamwambia Bwana, huyu aliyechukua hicho kilinge kikateketee. Bwana Yesu asifiwe. Ikapita mwezi wa kwanza, ulikuwa mwezi wa ukame, hela inakuja alafu inapotea sijui. Ikapita mwezi wa pili, ulipofika mwezi wa tatu nikakaa nikatafakari. Mungu akaniambia nenda katoe sadaka. Nenda katoe sadaka ya kuomba rehema. Nikatoa sadaka ya kuomba rehema. Kuanzia hapo, yani mimi ukiniomba hela nakwambia sawa, narudi kwanza namsikiliza Roho Mtakatifu. Maki hela sio ya kwangu, ni ya kwake. Mimi nashikilia tu. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kumuuliza hapa hivi, nampa simpi? Akisema mpa nampa. Akisema simpe nitakwambia tu samahani mwanangu, huu wakati sasa hivi mambo hayajakaa sawa. Lakini kwa moyoni najua kabisa ile ambayo yule ameomba Mungu anadhamiria nimpe mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nilimeshafika sehemu nimemjua Mungu kwamba akiongea na mimi ninaelewa, alafu sibishi, kwa sababu mshahara wa ukaidi tunaujua. Bwana Yesu asifiwe. Na kumkaidi Mungu ni dhambi, si ndio? Lakini pia tunapomjua Mungu na kuanza kumcelebrate, ile kumsherehekea Mungu kunageuka kunakuwa kama ibada, kwa sababu hauwezi kusherehekea bila kutaja sifa ya chanzo cha sherehe yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwanzoni nikasema kwamba the true meaning of the word celebrate comes from the Hebrew word marching in sacred procession. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoanza kumsherehekea Mungu, ina maana unasherehekea yeye kama chanzo cha sherehe yako, na hapo unakuta kuna kumwabudu Mungu, hapo kuna msifu mwingine, geuka inakuwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo hii hadithi inatuonesha nini? Kwamba we have confidence tunapomjua Mungu, tuna uhakika na ujasiri, hata kama dunia inatetemesha, mambo yanaogopesha, but we always come back and say, you know what, God will take care of us. Lakini pia kumjua Mungu ni kuomba kwa ujasiri, tukijua kabisa kwamba kile tunachoomba tutakipata, ila tuwe tuna subira ya kusubiri. Lakini pia kumjua Mungu ni kuenenda katika ushindi. Kwa nini? Kwa sababu tunajua vita sio yetu, ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sasa hivi ukiniambia niende kupigana na watu, siwezi, sina muda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakutana na vitu vigumu na tunamkabidhi Mungu.
Biblia inasema kwamba be still and know that I am God. Kwa hiyo wewe ukitulia ukajua kwamba yeye ni Mungu na ni Mungu ambaye unamjua, ni Mungu ambaye umemfanya kuwa Mungu wako, kila ambacho hakijakaa sawa, like I said, it is only a matter of time before it comes in alignment with the promises of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninapoenda kufunga, nataka nikutie moyo. Haijalishi vitu gani vimeharibika. Unanisikia? Haijalishi kama ni ndoa, kama watoto wana misbehave, kama unaumwa, hauna kazi, hauna pesa, haijalishi. The Bible says, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Haijalishi vitu gani havijakaa sawa. Haijalishi Mungu alikupa ahadi miaka 10 iliyopita. Kuna kitu mimi Mungu aliniahidi inakwenda mwaka wa 11 hakijatimia, lakini kila siku namwambia Mungu asante, because I know siku kikitimia it will be permanent. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi. Lucy, unanishangaa? Hata mimi huwa nasubiri, kwa sababu kuna vitu we desire them, lakini Mungu huwa anafanya tusubiri so that he can bring us to a place kile kitu kikija kisigeuke kuwa laana, lakini kikawe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nilivyosema, kila baraka tulionayo, every blessing that God has given us, it's not for us. It's for us to be able to bring people to the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Kuvaa kwako, kupendeza kwako, taaluma yako, it is not for you. But God is using you as a channel, ili wengine wakiona waseme, ah, huyu amewezaje kufika hapa? Alafu waambie ni Bwana Yesu. Kwa hiyo nao watakuwa na shauku ya kumjua huyo Bwana Yesu aliyekufikisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja aliniuliza, hivi mama, ulifanyaje ukaolewa na askofu? Nikasema hakuna nilichofanya, ni Bwana Yesu. Ah, haiwezekani. Labda ilikuwa Kiingereza. Let me tell you, no English could have gotten me a husband. Hakuna Kiingereza kinampa mtu mume. Mungu ndo anakupa mume. And God will give you a husband or a wife based on your willingness and readiness to fulfill his purpose. You unanielewa? Yaani Mungu hawezi kukupa baraka kama ile baraka unataka iwe ya kibinafsi. Same thing kwenye ndoa, hivyo hivyo. Hawezi kukupa mume ambaye wewe unaenda kushoto, yeye anaenda kulia. Atakuangalia, huyu nikimpa huyu, huyu ana hili jukumu, ana huu wito, ataweza kubeba huu wito? Akikuona wewe ni selfish, piu, akupi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unajiuliza unasema mbona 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 mimi, mbona mimi, check makusudi ya moyo wako yako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tazama makusudi ya moyo wako yako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ukitazama utakuja kugundua makusudi ya moyo wako yapo kibinafsi zaidi. Ndio maana Bwana Yesu anasema subiri kidogo, anataka ukue uache ubisho. Ukiacha tu ubisho, anasema sasa huyu anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. That is how God blesses us. If he sees your heart, you just want because I want to be blessed so I can have a nice car, so I can do this, nivae viatu vizuri. Mimi na Nea tunaopenda viatu, Nivae viatu vizuri, nikisimama pale wanione skonko. Mungu akupingo. Lakini akiona you have matured spiritually to the level of understanding kwamba hii baraka ikija, it's not just for me. Is the Bible says it's for edifying, kukuza au kufarijisha ufalme wa mbinguni au mwili wa Kristo. Mungu atakupa baraka. Kwa sababu katika ile baraka sawa utachukua 20%, lakini 80% itatumika kwa ajili ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo jioni ya leo tunapokwenda kufunga, I want to remind you kwamba let the celebration that you are looking for, allow God to be the source of that celebration, ili ile celebration iweze kudumu. And how do we do that? By making sure we make every effort and ask God for the grace to intentionally want to know God. Yani ukimtafuta kweli Mungu, kwambia Mungu, mimi nataka nikujue kwa moyo wangu, unajua Mungu atajionyesha.
Mungu atajionyesha. Mimi mnaniona hapa nilipo, mimi nishakosa kosoga na ajali nyingi sana. Ajali ya mwisho iliyotokea kubwa sana, mpaka marehemu babangu akasema, nimemuogopa sana Mungu wako. Akasema nimemuogopa Mungu wako. Nikamwambia usicheze kabisa na Mungu wangu. Hapa moyoni natetemeka hivi, lakini nikaweka ujasiri nikamwambia usicheze kabisa na Mungu wangu. Kwa sababu ilifika sehemu naona gari linapinduka, nikaita tu jina la Yesu. Ndio hicho nilichofanya, nikaita tu jina la Yesu. Alafu gari ni kama lilikuja likatulia likalala kwenye kigema kama mtu amelilaza kwenye mto. Walikuja kutukomboa, kutuokoa, wakatuangalia wakasema, walikuwa kwenye hii gari kina nani? Nikamwambia ni mimi na huyu. Akasema da, sijui mna Mungu gani. Ukiangalia bonde, anayejua Iringa anajua Dabaga kuna kuaga kuna mabonde. Ukiangalia bonde unasema yani hapa nikikohoa tu gari linabinuka, na kule mkiingia hakuna atakayewaona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dakika 10 kabla ya hiyo ajali nilisikia tu moyoni, zima isifungua madirisha. Namwambia baba, zima fungua. Niambia kwa nini? Kuna vumbi, kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha ukame. Kwa tunakimbiza gari, kuna vumbi. Nikamwambia wewe zima fungua. Nikazima, tukafungua. Dakika 10 gari inapinduka. Yale madirisha tuliyofungua, enzi hizo nilikuwa kipotable wewe, sikuwa hivi. Hey, madirisha tuliyofungua ndio babangu alininua akanitoa kwenye dirisha. Na yeye akapita kwenye dirisha kwa sababu milango ilijamu. Sasa fikiria, nisingemjua Mungu, nisingejua sauti yake, ningesema mawazo yangu tuwe tuendelee kula AC. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia unapomjua Mungu, asikwambie mtu. Naomba tusimame. Tusimame. Tunakwenda kuomba, na ninataka uombe kwa moyo wako na kwa maneno yako. Tunakwenda kumwambia hivi, Mungu atupe neema jioni ya leo. Usiwe na wasiwasi. Najua umekuja because you wanted prayer for something. Do not worry. We fungua moyo wako. Tuombe pamoja. Tukimaliza nitakuwekea mikono. Chochote ambacho kama hakijatokea, lakini ninaamini katika kuomba kwa kinywa chako Mungu atatenda. Kwa hiyo nakwenda kukupa prayer point. Mwambie Mungu hivi, Mungu Baba, jioni ya leo ninafungua moyo wangu, ninaomba neema yako nipate kiu ya kukujua, yaani nikujue kama Mungu wangu, kwamba itafika sehemu niwe kama Musa alipotoka mlimani. Biblia inasema kwamba uso wake ulikuwa unang'aa kwa sababu alikuwa karibu na Mungu. Twende tukaombe, kila mtu akaombe kwa kinywa chake. Sema, Mungu, Mungu wangu na baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, jioni ya leo ninafungua moyo wangu, ninaomba neema yako nikakujue kweli kweli kama Mungu wangu.
Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, jioni ya leo ninafungua moyo wangu, ninaomba neema yako nikujue kweli kweli kama Mungu wangu.
Sasa omba kwa maneno yako, anza kumwambia Mungu kwa maneno yako. Yendala mosaika ya boshenda, kukujua.
E Bwana, ninaomba, nahitaji nikujue mfalme, nahitaji nikutambue.
Roho Mtakatifu, nifundishe kutofautisha kati ya sauti za dunia hii na sauti yako, ili utakaponipa maelekezo niweze kuyajua na kuyafata.
E Bwana, fundisha moyo wangu, E Bwana, fundisha mtima wangu. Natamani nikuelewe, natamani nikujue. Ni wewe pekee unayeweza ukanipa kukufahamu zaidi.
Ninakukabidhi maisha yangu, ninakukabidhi moyo wangu, ninakukabidhi roho yangu, ninakukabidhi mwili wangu, na ninaomba neema yako itakapokuja ukaugeuze moyo wangu, nikatamani kukujua kweli kweli, katika jina la Yesu.
E Bwana, nahitaji Roho wako aendelee kunifundisha namna ya kukutambua, namna ya kukufahamu, nikujue zaidi, maisha yangu yakujue zaidi, moyo wangu ukujue zaidi, nafsi yangu ikujue wewe Bwana. Oh, miongoni mwa vitu ambavyo navifahamu natamani nikujue zaidi.
Na ninaomba Baba ukanitumie mimi kama barua iliyo wazi inayosomeka, ili watu wa mataifa wakiniona wakakuone wewe Mungu uliyeumba mbingu na nchi.
E Bwana, ninakuomba Bwana, ni haja ya moyo wangu ya kwamba nikujue zaidi. Let me know you, God. Let me know you, God. Help me to understand your way.
Danieli alisema, mjue sana Mungu wako.
Help me to understand your power.
Wale wanaomjua Mungu wao watatenda matendo makuu.
Stand, oh God, the jurisdiction of your mighty hand.
Na jioni ya leo ninakuja mbele zako nikipokea neema ya kukujua sana Mungu wangu, na kupokea neema na uwezo wa kutenda matendo makuu katika jina la Yesu Kristo.
Help me to know. Help me to know you in a deep way. Help me to know Jesus in a way that I've never known you in. Help me to know you, Jesus.
Baba, tunasema asante kwa mwezi huu wa kusherehekea. Tunasema asante kwa sababu umeachilia neema yako ya kukujua katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama unahitaji maombi mengine ya ziada, kuna kitu chochote ambacho unaona hakijakaa sawa, unataka Mungu akakutendee, sogea hapa mbele. Iko neema ya Mungu imeshuka. Sogea hapa mbele tuombe.
Sio lazima, lakini kama unaona maombi haya yametosha, tunamshukuru Mungu kwa sababu imani yako imeongezeka na imeimarika katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, kama ambavyo Hezekia alikujua na akaamua kuleta vyote na vita yote mbele yako kwa sababu alikujua, ninaomba ukasikie maombi yetu jioni ya leo, na kila ambaye ametamka shauku ya kukujua tena, Baba, ukaanzishe tena uhusiano wako naye na ukamuimarishe na ukamuonyeshe kwamba wewe ni Mungu unayetunza maagano na ahadi zako. Asante, utufundishe kukujua sio tu kwa kile unachotutendea, lakini kwa vile wewe ulivyo kama Mungu wetu uliyetuumba, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Twende tukamtolee Mungu. Can someone
Because Joseph
Kwa sababu Yusufu alimjua Mungu,
knew God, knew his God,
akamjua Mungu wake,
he remained committed to his God,
akabaki committed kwa Mungu wake
even in the midst of trying times.
hata wakati wa majaribu magumu.
Because Job knew his God,
Kwa sababu Yohana alimjua Mungu wake, Ayubu alimjua Mungu wake,
he remained committed to God,
akabaki mwaminifu kwa Mungu
even when everybody had abandoned him.
hata pale ambapo kila mtu alimtelekeza.
They that know their God.
Wale wamjua Mungu wao.
You cannot know God
Hauwezi ukamjua Mungu
and be running somewhere else for solution.
alafu ukawa unakimbilia sehemu nyingine kwa ajili ya masuluhisho.
Tonight, God is giving someone a choice
Leo jioni Mungu anampa mtu wakati wa kuchagua kurudi kwa Mungu na kubaki na Mungu, Mungu mwaminifu ambaye hawezi akakusahau.
to return to God and stay with him, the faithful God who will never forget you. And at the time appointed, he will come around for you.
Hata ule wakati utakaotimia atakuja kwako.
Because someone is in this church this evening,
Kwa sababu kuna mtu yuko kanisani hapa jioni ya leo na Mungu anasema na uhitaji moyo wako, nahitaji makini wako, nataka ubaki na mimi.
and the Lord is saying, I need your heart. I need your attention. I want you to stay with me. Looking for solution from me will not give you solution.
Kutafuta kwa masuluhisho kutoka kwangu hakutakupa wewe masuluhisho,
But staying with me will bring solution.
lakini kukaa na mimi ndio kutaleta masuluhisho.
I want someone that will want to promise God tonight that God, I want to stay with you.
Nataka mtu mmoja atakayemwahidi Mungu kwamba Bwana nataka kukaa na wewe, kwamba Bwana nataka kukaa na wewe.
I want to stay with you. I have run around.
Nimeshazunguka sana,
I have gone back and forth.
nimeshaenda mbele, nimerudi nyuma, matatizo yangu bado yako na mimi.
My problems are still with me. Now I am back to you and I want to stay with you.
Sasa nimerudi kwako na nataka nikae na wewe.
Lift up your hand if you are that person.
Kama ni wewe, hebu nyanyua mkono wako, weka mkono wako juu ya kichwa chako,
Place your hand on your head, because the God of solution is here.
kwa sababu damu ya masuluhisho iko hapa.
When he can get that promise from you, he will give you a miracle tonight.
Kama akipata hiyo ahadi kutoka kwako, anaweza akakupa muujiza jioni ya leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Every deception that has taken you away from God is neutralized in your life now.
Kila udanganyifu ambapo umewaondoa watu kutoka kwa Mungu imenyimwa nguvu kwenye maisha yako sasa kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. As you have decided to come, let me pray for you.
Kama ambavyo umeamua kwenye maisha yako, njoo nikuombee.
Let me anoint you with oil.
Ngoja nikupake na mafuta.
Come here.
Njoo hapa kama unahitaji muujiza wa uponyaji,
You need an instant intervention now,
kama unataka Mungu aingilie kati sasa hivi kwenye hiyo hali, aidha kwa uponyaji au kwa milango ifunguke.
either for healing or for open doors. For healing or for open doors.
Milango ifunguke au uponyaji.
If that miracle doesn't happen now, something will go wrong.
Kama huo muujiza hautatokea sasa hivi, kuna kitu hakitakuwa sawa.
The God of instant miracles is here
Mungu wa miujiza hapo kwa hapo yuko hapa
and is going to respond to your decision to return to him.
na atakwenda kujibu uamuzi wako wa kurudi kwake katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Say this prayer after me, those of you standing here.
Sema haya maombi baada yangu,
I have fully returned to God
kwamba nimerudi kwako Mungu.
with all my heart. Say it, repeat it.
Rudia ninachokisema.
I have fully returned to God
Nimerudi kwako Mungu
with all my heart.
kwa moyo wangu wote.
From today,
Kuanzia leo
I will not leave him
sitakuacha
in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Lord, based on the prayer they have prayed in your presence and on your altar, I release that instant miracle right now. Receive that instant miracle that you desire.
Ndio.
Whatever be it, receive it now.
Pokea sasa.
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 In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, that miracle must happen now.
Muujiza ke sasa.
I see rags all over your body. You are dressed on rags.
Naona matambala. Naona umevaa matambala.
You are dressed on rags.
Naona umevaa matambala.
You are a beautiful person, but everybody see you as rags.
Wewe ni mtu mzuri sana. Lakini kila mtu anakuona kama tambala tu.
Everybody see you as rags.
Kila mtu anakuona kama ni tambala.
I see you wearing rags.
Matambala.
And in the name of Jesus, right now, let those rags be burnt off.
Na kwa jina la Yesu sasa hivi acha hayo matambala yaunguzwe, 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 yashike moto, yaunguzwe, yaunguzwe, yaunguzwe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Let them be burnt off. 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 Now, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Let the rags be burnt off. Wherever the rags came from, let them be burnt off.
Chochote yaunguzwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. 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 Free.
Huru.
Release her, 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 release her. Don't hold her. The rocks must be burnt off.
Haya matambala lazima yachomwe.
Yes, I see them on fire. I see them on fire.
Ninaona yapo kwenye moto sasa.
I see them on fire.
Naona yapo kwenye moto. Naona yapo kwenye moto.
I see them on fire.
Naona yapo kwenye moto.
I see them on fire.
Naona yapo kwenye moto.
I see them on fire.
Naona yapo kwenye moto.
I see them on fire.
Naona yapo kwenye moto.
I see them on fire.
Naona yapo kwenye moto.
I see them on fire.
Naona yapo kwenye moto.
I see them on fire.
Naona yapo kwenye moto.
I see them on fire.
Naona yapo kwenye moto.
I see them on fire.
Naona yapo kwenye moto.
I see them on fire.
Naona yapo kwenye moto.
I see them on fire.
Naona yapo kwenye moto.
I see them on fire.
Naona hapo kwenye moto.
I see them on fire. In the name of Jesus.
Naona kwenye moto.
Leave her.
Kwa jina la Yesu.
Leave her.
Mighty things, you do glorious things.
I see them on fire. Leave her.
You're a faithful God.
Rekos keta kriata perodashka.
Awesome is your
Lentaribados kelebra heke seteleba. Rabados kelebra eke sekete ketelaba.
things.
Prados teka parabados kebaba shakaba. Rabadaska.
You're faithful.
Burnt off. Burnt off. Burnt off. Burnt off.
Awesome is your name.
Burnt off. Burnt off. Burn off.
Ungua, ungua, ungua.
Burn off. Burn off. Reko seke telebereshka.
Arabaya.
Rekoteshka baba sakata kata. Preo heseke tekete. Burn off. In the name of Jesus.
Ungua kwa jina la
Awesome is your
In the name of Jesus.
Yesu, kwa jina la Yesu,
name.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
You do glory.
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu, kwa jina la
In the name of Jesus. In the
You're a
Yesu, kwa jina la
name of Jesus.
faithful God.
Yesu.
Lekes kebaba.
Awesome is your
Araba
Rapaska.
name.
agata.
Whoever has done this evil work
You do mighty things.
Yote amefanya usiku wa leo
You do glorious things.
is destroyed now. Is destroyed now. Is destroyed now.
You're a
Is destroyed
yaunguzwa,
faithful God.
now. Is destroyed now.
vimeharibiwa,
Awesome is your
Is
vimeharibiwa,
name.
destroyed now. Is destroyed now.
vimeharibiwa, vimeharibiwa.
By the fire of God.
Sasa kwa jina la Yesu vimeharibiwa, vinatoka, vinatoka
Is destroyed now. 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 In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
You do mighty things. You do glorious things.
Stay. Sit.
You're a faithful God.
Sit still.
Awesome is your name.
Sit still. Tell her to sit still.
You do mighty things.
Tell her to sit still.
You do glory.
Until God is done his work on her.
You're a faithful God.
Let us just stay here. Tell her to stay here.
Awesome is your name. I stand amazed in your praise.
Makato shelebra hakan zepredo seketeleba. Rabados kelebra hekekes kaparanda. Legedesh kelebra entona sekepo.
You do mighty,
Prayo setelibra ente kete kete. Labados kelebra ekata. Let the yoke be broken. Let the yoke that is hanging on your shoulders be broken.
you're a faithful.
Let the yoke of the evil one be broken.
Awesome is your
Let the yokes that are placed on you that is stronger than you, that is heavier than you, that is bigger than you, yeah, that is stronger than you, let it be broken.
you do glory.
Let it be broken. Let it be broken. I'm free in the name of Jesus. That instant miracle, receive it now. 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 In the name of Jesus.
Oh, you're a faithful God. Awesome is your name.
The rags you were wearing,
Hayo matambala uliyokuwa umevaa yameshachomwa moto.
are burnt off. From now, people will no longer see you as rags.
Kuanzia sasa watu hawatakuona tena kama matambala.
Get ready, something good is coming to you that will change your life.
Kuwa tayari, kuna kitu kizuri kinakuja kwako ambacho kitabadilisha moyo wako.
But stay with God.
Lakini baki na Mungu.
Stay with God.
Baki na Mungu.
Stay with